Changamoto ya kwanza, upungufu wa vyumba vya madarasa. Shule ina jumla ya vyumba viwili tu vya madarasa, hivyo watoto wanalazimika kusoma kwa shifti na wengine kusomea nje ya darasa. Ikitokea mvua kunyesha, watoto hukosa pa kukaa.
Mpaka wananchi wakaamua kuanzisha shule kulingana na umbali kutoka hapa ilipo shule hiyo ilipoanzisha shule shikizi kwenda shule ya msingi kuna umbali wa kilomita 5. Kwa hiyo kulikuwa na watoto wanaenda wadogo, nafika muda wanalala njiani kwa kuchoka, kwa sababu kuna watoto wa miaka 5 6 wanachoka. Na kuna hapo ilipo shule shikizi yenyewe kuna wengine wanakaa zaidi ya kilomita 3 kuja kwenye shule hii shikizi. Kwa hiyo baada ya changamoto hiyo tukaona basi kupitia mikutano ya vitongoji tukaanza kuibua hili jambo. Lakini wenyewe kwa kukubali tumeanza 2016 tukaanza mchango kwa kila nguvu kazi 20,000. Ndio tukafanikiwa kupata darasa moja la kwanza, lakini tukaongea tena mchango mwingine wa tofali 5 5, ndio tukafanikiwa darasa lilo lingine la pili. Lakini pia kulikuwa na changamoto ya mwalimu kwamba wapi atakaa. Kupitia nguvu za wanakijiji tukaamua kuanzisha nyumba ile pale ambayo sasa hivi mwalimu bado hajahamia. Lakini pia saa hizi wananchi, tuseme wakazi wa wazazi wa shule hii wanaamua kuwalipa walimu wa kujitolea, kwa sababu mwalimu aliyopo ni mmoja, wanafunzi tuna madarasa manne, maana chekechea la kwanza, la pili na la tatu. Kwa hiyo mwalimu mmoja alioletwa wa serikali bado hakizi mahitaji. Tukaona bora tupate walimu wa kujitolea. Kwa hiyo tuna walimu wa kujitolea ambao wanalipwa na wazazi, kila mwalimu analipwa.
Alafu tuna shida, watoto wetu wanasumbuka. Tuna shule mama kule mbali, na tunataka kusomesha watoto wetu wadogo apate elimu. Sasa ndio tumenyenyekea mpaka tumepata hapa. Alafu ndio sasa hivi sisi tunatahidi tahidi, ila na sisi tunalia, tunataka watu wa kusaidia. Ndio sasa na sisi tuna kero, tunataka sisi atusaidie na sisi tuinuke, watoto wetu wainuke.